Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni kubwa zaidi. Funga mwaka na fungua mwaka kibabe. Twende zetu site na JSM Real Estate, mabingwa wa uuzaji wa viwanja vya makazi na biashara. Time hii ni kubwa kuliko. Twende zetu site, wilaya ya Temeke, ni pale Kijichi. JSM Real Estate wanakukaribisha Kijichi leo. Square mita moja wanauza shilingi 75,000 mpaka shilingi 70,000 tu. Sifa za viwanja hivi ni karibu na barabara kuu, huduma za kijamii zipo kama hospitali, maji, umeme na masoko.
Karibu hapa J&R Mtita TV, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tunaenda kuongelea usajili, tetesi za usajili ndio kitu ambacho tunaongelea. Maoni yako ya msingi sana ukiachia hapo chini. Na jana klabu ya Simba ilimtambulisha Ladack Chasambi, kijana mdogo ambaye anaingia kwenye kikosi cha Magiant kutoka Tanzania, Simba Sports Club, klabu ambayo mafanikio kadhaa wa kadhaa. Na tumeona sasa hivi vilabu vikubwa hususan Simba na Yanga vikiamini vijana wadogo na damu kutoka hapa hapa Tanzania. Tukiona baadhi ya wachezaji wakisajiliwa, tumeona Karabaka ndani ya Simba, Chasambi mwenyewe tumeona jana akitambulishwa, lakini pia upande wa Yanga tukimuona Shekhan Ibrahim naye akitambulishwa. Kwa hivyo tunaona vijana wakiwa wanapewa nafasi na kukuzwa zaidi katika soka, si tu kwa kuweza kuzisaidia timu sasa hivi, hata pia kwa matarajio ya baadaye. Tunaenda kumwangazia Ladack Chasambi, kijana ambaye ametua pale kwa wekundu wa Msimbazi. Nini ambacho anaweza kuwaofa Simba Sports Club? Niko na Clinton Epima kama kawaida, tunaenda kuzungumzia hili. Jana Simba Sports Club tunaona walimtambulisha Ladack Chasambi, kijana huyu kutoka pale Mtibwa. Ni nani na anaenda vipi kuisaidia Simba Sports Club ambayo ina mastaa wengi sana mule ndani, watu kama wakina Fabrice Luamba Ngoma ambao wana uzoefu kwenye soka la Afrika na wana majina makubwa sana Afrika. Tunaona Simba ina wachezaji wengi wazuri kama wakina Onana, wakina Baleke, wachezaji ambao wana majina na ni mastaa na ambao wameshacheza michuano mikubwa sana. Sasa anaingia kijana kama huyu Ladack Chasambi. Ni nani na nini wamekiona Simba Sports Club na ataenda kuwasaidia vipi?
Yes, kwanza Babu Ali, big yes kwa Simba Sports Club namna ambavyo wamefanya usajili bora, usajili mzuri kabisa. Tangu dirisha hili dogo kuanza, kwa upande wangu mimi naweza kusema kwa upande wa Simba Sports Club mpaka sasa huu ndio usajili bora zaidi ambao wameufanya Simba Sports Club. Jina la Ladack Juma Chasambi ni kijana mdogo ambaye amezaliwa tarehe 15 ya mwezi wa 3 mwaka 2004. Kwa mpaka hivi sasa ana umri wa miaka 19. Kwa hiyo ni damu changa kweli kweli, Babu Ali kwenye upande wa football. Na huu umri kwa upande wa football ndio umri ambao ni fursa kubwa kwa mchezaji kuweza kupambania klabu. Lakini tukimtazama huyu Ladack Juma Chasambi ni mzaliwa wa Morogoro, Kisaki, na wazazi wake wote wanaishi huko. Lakini pia kitu ambacho cha kufurahisha zaidi kwa upande wa Ladack Chasambi bwana, aliweza kukataa shule kwamba yeye anataka kucheza mpira tu. Aliwaambia wazazi wake kwamba mimi shule sitaki, mimi nachotamani na kitu ambacho nakitarajia ndoto zangu ni kuweza kucheza mpira. Kwa hiyo elimu yake ameishia kidato cha kwanza, ameacha shule lakini akajiunga na Moro Kids. Kwa hiyo alivyoingia Moro Kids akapata nafasi, akaonesha kipaji chake alichokuwa nacho. Akaweza kupata nafasi ya kuitwa Serengeti Boys ile ya kina Kevin John, ambaye Kevin John hivi sasa yuko anacheza nje ya Tanzania. Kwa namna ambavyo amecheza Serengeti Boys pale, baada ya kuweza kuitwa na kina Kevin John, walivyoondoka kina Kevin John, yeye akapatiwa nafasi ya kuwa captain wa timu ya Serengeti Boys. Akaweza kuitumikia vizuri zaidi. Baada ya hapo akachukuliwa Mtibwa Sugar. Mtibwa Sugar ni kijana ambaye ametokea Mtibwa Sugar kwenye timu ya vijana. Kwa hata alivyokuwa anacheza Serengeti Boys, Ni alitokea Mtibwa Sugar baada ya kuweza Mtibwa kumchukua kutoka Moro Kids. Kama ambavyo tunafahamu Moro Kids, uhusiano wa Moro Kids na Mtibwa Sugar, wanachukua vijana wanaweka, baadaye wanakuja kuwauza.
Na wengi sana washapita pale.
Na kitu kizuri ambacho Mtibwa Sugar huwa wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa zaidi ni kuweza kutoa vipaji vingi zaidi. Pale naweza kusema kwamba ndio chuo cha vipaji mojawapo ambao tuko navyo nchini Tanzania. Kwa namna ambavyo wamemtoa Ladack Juma Chasambi kutoka kwenye timu ya vijana kumpandisha mpaka kwenye senior team kwa mwaka 2023. Lakini mbali na hapo tukumbuke kwenye timu ya vijana alivyokuwa anacheza ndani ya Mtibwa Sugar chini ya miaka 20, under 20, tumeona ameweza kupata tuzo ya MVP mara mbili mfululizo katika michuano ya under 20. Kwa hiyo sio jambo dogo, Babu Ali anakuonesha yani CV yake imeshiba kweli kweli. Ni kijana mdogo ambaye tayari ni misimu miwili mfululizo ametoka kuchukua tuzo ya MVP, mchezaji bora wa mashindano. Kwa hiyo alipopatiwa nafasi senior team ndani ya Mtibwa Sugar ameweza kuprove, ukiachana na wachezaji ambaye wenye takwimu nzuri, ukimwacha Mateo Anton ndani ya Mtibwa Sugar, namba 2 anafuata yeye Ladack Chasambi. Nafasi yake ni midfielder, ana uwezo wa kucheza namba nyingi zaidi. Yeye ni kiungo hususani asilia zaidi ni kiungo mshambuliaji. Anaweza kuofa kutokea winga wa kulia ama winga wa kushoto. Anaweza kucheza as number 8 na as a number 10. Kwa hiyo anaweza kucheza namba 8, anaweza kucheza namba 10, anaweza kucheza winga wa kushoto, anaweza kucheza winga wa kulia. Tumeona akicheza winga kupitia Mtibwa Sugar, lakini tumeona akicheza namba 10, tumeona katika mchezo wa ufunguzi wa uwanja wa New Amaan Complex aliweza kucheza namba 10 kwa timu ya Tanzania Bara, namna ambavyo amecheza na timu ya Tanzania Zanzibar. Kwa kiwango ambacho Tanzania Visiwani. Kwa kiwango ambacho amekionesha bado ni usajili mzuri zaidi. Na kitu ambacho nimekipenda, Simba ameweza kumpatia mkataba wa miaka 3 kuweza kuitumikia timu yao kiujumla. Na kitu ambacho kizuri zaidi, nadhani Simba ameangalia kifinancial zaidi, kwa sababu ni kijana mdogo zaidi, ni kijana ambaye mwenye kipaji cha mpira, ni kijana ambaye ana consistency ya kuweza kucheza vizuri. Kwa hiyo Simba wanaamini huenda hii ikawa biashara, na ndio maana wakaweza kumbana akampa mkataba wa miaka 3. Wanaamini ndani ya miaka 3 wanaweza kutengeneza pesa zaidi kuliko hata yeye ambao wamemsajilia kutoka Mtibwa Sugar. Wanaamini atakwenda kuwasaidia katika mashindano mbalimbali kwa sababu bado ni kijana mdogo, kama ambavyo tumemshuhudia jana aliweza kucheza katika Mapinduzi Cup mchezo wa robo finali. Kwa hiyo naye rekodi yake anaingia kwamba ni mchezaji mmoja wapo wa Simba Sports Club ambaye amesaidia Simba kuweza kuvuka kutoka katika hatua ya robo finali kwenda hatua ya nusu finali ya Mapinduzi Cup 2024. Kwa hiyo ameanza vizuri kwenye mchezo wa jana. Watu wengi wanamfahamu, haina haja ya kuweza kumtafuta zaidi mara YouTube mara nini, kwa sababu tayari ameshacheza Mtibwa Sugar kwenye ligi kuu ya NBC, amehamia ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo wana Simba wanataji makubwa kupitia yeye. Cha msingi yeye ni kuongeza pale alipoishia, kuongeza juhudi zaidi, kuona namna gani ambavyo atakwenda kuaminika na kocha Benchikha. Kama ambavyo tunafahamu Simba ina idadi kubwa ya wachezaji katika eneo la kiungo washambuliaji, wengi wao ni kutoka nje ya Tanzania. Katika eneo la midfield attacking tunamwona yupo Jose Luismiquissone, yupo Onana, lakini yupo Moses Phiri, sometimes anaweza kutokea katika winga zote za kulia. Tumeona as a number 10 yupo Clatous Chota Chama, yuko Saido Ntibazonkiza. Ni idadi zaidi ya wachezaji watano kutoka nje ya Tanzania. Kwa hiyo ushindani ni mkubwa zaidi ndani ya Simba Sports Club kulingana na nafasi yake. Kikubwa zaidi atakachokionyesha katika uwanja wa mazoezi ndicho kitakachokwenda kureflect katika mechi husika. Atakachokionyesha katika uwanja wa mazoezi ndicho kitakachokwenda kumconvince kocha Benchikha kuweza kumpatia nafasi kwenye mashindano tofauti tofauti. Lakini so far ni usajili mzuri sana ambao Simba wamefanya, ni usajili bora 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 kweli kweli ndani ya kikosi cha Simba
Tuwape pia hongera Mtibwa Sugar. Mtibwa Sugar tukiongea tunaangalia kwa upande wao ni kama ASEC Mimosas ya Bongo, kwa sababu tumeona baadhi ya wachezaji kama akina Nickson Kibabage, akina Abu Twalib Mshery, Kibwana Shomari, yani ni wachezaji ambao sasa hivi wanategemewa katika ile taifa na vilabu vyao wakiwa wanatokea pale Mtibwa Sugar.
kabisa.
Lakini pia tuwape hongera sana Moro Kids kwa kulea vijana, na tunakumbuka kuna msimu tushai kutembelea pale.
Kabisa.
Yes, ukienda pale Babu Ali kama ambavyo tuliendaga kipindi kile, unakuta vijana ni wengi kweli kweli na wanafanya mazoezi kwa awamu. Yaani academy ni kubwa, wachezaji ni wengi mpaka wanapeana shift ya kuweza kufanya mazoezi. Wapo wanafanya asubuhi, wapo wanafanya mchana, wapo wanafanya jioni. Kwa hiyo ni jambo la kuweza kutengeneza vijana. Sasa hivi soka limebadilika. Soka ni ajira, soka ni fursa, tofauti na zamani watu walikuwa wanacheza kama soka kama ni burudani, kama ni mchezo wa kuburudisha. Lakini hivi sasa soka inaingiza pesa. Kwa hiyo ni jambo zuri sana Babu Ali.
Hii ni kubwa zaidi. Funga mwaka na fungua mwaka kibabe. Twende zetu site na JSM Real Estate, mabingwa wa uuzaji wa viwanja vya makazi na biashara. Time hii ni kubwa kuliko. Twende zetu site wilaya ya Temeke, ni pale Kijichi. JSM Real Estate wanakukaribisha Kijichi leo. Square mita moja wanauza shilingi 75,000 mpaka shilingi 70,000 tu. Sifa za viwanja hivi ni karibu na barabara kuu, huduma za kijamii zipo kama hospitali, maji, umeme na masoko. Barabara zimechongwa na zinapitika nyakati zote. Utaratibu wetu ni ule ule, utalipa 50% kisha utamalizia 50 iliyobaki. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0754267000 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.